Namba moja, tuna matatizo makubwa kwenye nchi hii. Watu wetu hawana chakula, wanalala njaa kwenye nchi tajiri. Matibabu hakuna. Tumemwona mama mmoja hapa anazungumza kwamba asaidiwe kutibu mtoto wake. Sisi tunataka tujenge nchi ambayo wewe mwananchi utakuwa na uwezo wa kujisimamia utibiwe kama John Heche anavyoweza kwenda kutibiwa mahali popote, kwa sababu utakuwa na uchumi. Tunataka tujenge nchi ambayo wewe utalala kwenye nyumba nzuri kama anayolala mtoto wa Wasira, kwa sababu nchi hii ina uwezo huo. Tunataka tujenge nchi ambayo utatibiwa kwenye hospitali anayotibiwa mtoto wa Samia Suluhu Hassan. Hatutaki nchi ya matabaka. Tunataka nchi ambayo rasilimali zetu zinatumika kwa ajili yetu sote. Nini kimesababisha matabaka haya? Matabaka haya yapo kwa sababu nguvu za wananchi zimepokwa kutoka mikononi mwao kwa kutumia vyombo vya dola, kwa kutumia polisi, kwa kutumia usalama wa taifa, kwa kutumia majeshi yetu. Hizo nguvu zimewekwa kwenye mikono ya mtu mmoja anayeitwa rais. Leo mjinga yoyote akiwa rais, watu wanaanza kumtukuza kwa sababu ya urais. Hawawezi kuheshimu tena wananchi, wanamtukuza rais. Wabunge wakisimama bungeni wanatukuza rais. Rais wa Tanzania amegeuka kuwa Mungu kwa sababu yeye ndiye anayechagua wabunge, yeye ndiye anayechagua wenye viti wa vitongoji, yeye ndiye anayechagua madiwani, yeye ndiye anayechagua. Actually hachagui, anateua kwa kutumia vyombo vya dola. Nchi hii tangu mwaka 2015, kabla ya hapo CCM walikuwa naiba uchaguzi. Tangu mwaka 2015 nchi hii CCM wanaiba mfumo wa uchaguzi, hawaibi tena uchaguzi. Tukiweka wagombea wanaondoa robo tatu ya wagombea. Mara wanasema hawajui kusoma na kuandika, mara wanasema si wagombea wa Chadema au wa vyama vingine wamejaza fomu vibaya. Hao wanaopenya kidogo wakaingia kwenye uchaguzi wakiweka mawakala, mawakala wakipenya wakaingia wakaapishwa, hao mawakala watazuiliwa kutoka na kura kwenye vituo. Watu wanakufa wakati wa uchaguzi, wanauawa, wanatekwa. Kuna vijana walitekwa hapa mwaka 2015, wale vijana wenye Misangura B pale, mpaka leo na yule wa Buhemba hawajulikani walipo. Watu wengi wameuawa nyakati za uchaguzi, wengine wanafungwa, wanaumizwa. Uchaguzi, ukisoma ibara ya 8 ya katiba ya nchi yetu, ni silaha pekee inayokupa nguvu mwananchi wa kawaida mnyonge kuwa na nguvu dhidi ya kiongozi, kwa sababu mamlaka unayotoa wewe ndiyo ya mabadiliko ya sheria za kiuchaguzi zitakazoruhusu mwananchi apige kura na kura yake ihesabike kama uchaguzi wa Chadema ulivyofanyika. Mliona uchaguzi uko live, bonsi ndamanya tema rai, uongo kweli? Ikule ratemwa, muramaha irabarwa, muramaha iratangazwa, mnaona. Ile ndio tunayohitaji, ili mikono ya wananchi iwe na nguvu dhidi ya viongozi, iwe na nguvu dhidi ya rais, iwe na nguvu dhidi ya kila mtu. Hatuwezi kuchukua mtu tukamweka madarakani ambaye ana uwezo wa kuamuru askari atupige risasi, alafu huyu mtu hatuna nguvu dhidi yake. Hiyo ni hatari hiyo. Rais anateua wakuu wa mikoa, rais anateua wakuu wa wilaya, rais anateua wabunge. Hawa wabunge wote hawakuchaguliwa na wananchi, wanateuliwa kwa kutumia vyombo vya dola vilivyohusika kuiba uchaguzi. Tundu Lissu amesema, na tumeongea kwenye kamati kuu na tumekubaliana, na huo msimamo tuko tayari kufa kwa kuusimamia. Hakuna uchaguzi, sio kwamba tutasusa. Hakuna uchaguzi utafanyika bila sheria kubadilika, bila kujua